Bwana Kiswaga Media, tuko KMC Mwenge Complex bwana. MZEE wa UTOPOLO ana furaha kweli baada ya kuigaragaza na kuibananga na kuichagaza JKT Tanzania chuma 5 kuelekea mechi ya tarehe 1. MZEE wa UTOPOLO anatuambia nini? Goli 5 ni nyingi sana bwana.
Nimekwambia hizi ni salamu kwa toto la mtu. Ile toto la mtu nitakalichofanya tarehe 1, kwani tarehe 1 nitakuwa tarehe ngapi? Mpaka sasa hivi najiuliza tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi? Maana hiyo tarehe 1 cha kihama anachokwenda kumdondoshea mtoto wa Mudi, kwa sababu katikati hapa baada ya kucheza na Cosmo tukacheza na Namungo, zilitokea taarifa hapa, oh Yanga inacheza chini ya kiwango, oh Yanga kiwango chake kimeshaisha, oh anacheza chini. Sasa unajua Yanga watu hawajaelewa. Yanga unajua tukitaka, yani ina uwezo wa kucheza kama Barcelona, inaweza kucheza kama Manchester, inaweza kucheza kama Arsenal, inaweza kucheza kama Real Madrid. Kwa yani inabadilika kama kinyongo.
Inabadilika.
Ndio maana ukiangalia kwenye mechi dhidi ya Cosmo, ukiangalia mechi dhidi ya Namungo kule, wakasema oh Yanga imebebwa kule. Sasa leo hii tukaja hapa baada ya dakika 45 za kwanza tunaongoza goli hili moja, wakasema oh Yanga imeisha pumzi. Sasa tulivyoona zile taarifa kwamba kumbe mnataka tucheze, acha tucheze. Ndio maana unakuta tukabadilika sasa, tukaanza kumpigisha yule mtoto kwata yule mwanajeshi, akaonekana sio mwanajeshi, kumbe ni sungusungu tu. Na ndio maana zile goli 5 zile sasa, zile salamu kwa toto la mtu, utakufa vibaya wewe mtoto wa Mudi. Sasa mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi anahaha, anahanyahanya, anashindwa pa kutokea, maana kapeleka barua kama 4 pale bodi ya ligi ili mradi mechi hiyo irudishwe hiyo nani hapa kwa Mkapa hapa. Lakini tukawakumbusha bodi ya ligi kwamba nendeni mkapitie sheria iliyotungwa mwaka 1958 bara 38 kifungo nywe inasemaje? Bodi ya ligi ikaenda kujiridhisha pale kwamba sheria iliyotungwa miaka hiyo kwenye bara 38 kifungo nywe kwamba mwenyeji wa mchezo ana mamlaka za kuchagua uwanja kwenda kuchezea. Sasa Yanga ana mamlaka zote za kwenda kuchezea. Sasa baada ya kujibiwa barua ile, watoto wa Mode wakabadilika tena, sasa hivi washaachana na mambo ya uwanja. Sasa washabadilika na kwambia oh, Yanga tuambie Damaro walikipata kibali wapi akawa Mtanzania. Sasa watoto wa Mode anajifanya anajizima data anafukua makaburi. Sasa akifukua makaburi na sisi tunafukua makaburi. Na sisi tutawahoji kwamba yule nani yule alikuwa anacheza watoto wa Mode, yule nani yule Kibu Denis. Kibu Denis amekuja kucheza kwa watoto wa Mode, tulikuwa tunajua sio Mtanzania, lakini tuliamua kufunika mwanakombe mwanalamu apite. Sasa watoto wa Mode anajifanya anafukua makaburi. Sasa sisi tunaenda kufukua makaburi. Kwenye mechi zote alizocheza yule Kibu Denis, tunaomba wanyang'anywe pointi 3, pointi zote, na kama kuna kombe alibebaga na kombe wanyang'anywe, kwa sababu alicheza akiwa sio Mtanzania. Watu wanajifanya na wanajizima data, wanataka kufua makaburi na sisi tutafukua. Kwa mimi bwana naondoka hapa Ijumaa.
Zanzibar mnaenda lini?
Na ndio maana mimi nilikuwa zangu Arusha kwa nilivyoona kuna mechi sasa leo na kuna mechi nyingine Jumamosi, watoto wa muda wanapiga kelele, nikaona ngoja nirudi. Mimi nimeingia leo saa 11 alfajiri. Sasa hapa nimeshamaliza game hili la kifuru fumbi, maana haya sio magoli, kifuru fumbi. Sasa nishadondosha kifuru fumbi kwa JKT Tanzania.
Tanzania mmeshinda ngapi?
Baba, kono la nyani hilo. Leo ukisikia kwamba tunasalimiana mwanangu nipe 5, hiyo salamu ya Yanga hiyo. Yaani sasa hivi wana Yanga wanasalimiana nipe 5.
Kwa hiyo mmetuma salamu kuelekea tarehe 1.
Toto la Mudi mpaka sasa hivi linaweweseka, linapiga mahesabu natokaje mimi Amani Zanzibar, na hakuna kukimbiana. Huku bahari, huku bahari, kule bahari, huku pembe zote nne kuna bahari. Wewe unafikiri inaenda kutokea wapi? Sasa hizi salamu mwambieni mtoto wa Mode. Protocol zifuate aje New Amaan Zanzibar. Asipokuja naiomba bodi ya ligi. Mtoto wa Mudi asipokuja mnamo tarehe 1, naomba ile sheria ya kusema mwenyeji wa mchezo akifika kwenye eneo husika, kama mgeni hajafika kwenye eneo husika, basi protocol zifuate, wanyang'anywe pointi 3 na magoli 5 tupewe. Huyu masomo malezi ndio mtoto la Mudi.
Mbona Prince Dube yule pale?
Dube yule pale mwamba kawaka kweli kweli, sema mwana mfalme kapiga magoli yake ya uinome yule. Eh bwana, hizi zitakuwa salamu kwa watoto wa Mudi.
Wewe umepiga vilomela ngapi?
Na mimi unaambiwa zile zinaitwa Long Rangers Blockbuster One Misery.
Vilomela ngapi umepiga leo?
Unajua Long Rangers Blockbuster One Misery? Eh bwana, ukizungumzia depo ni mtu mmoja na nusu.
Sasa ikitokea Zanzibar mmefungwa na mtoto wa Mudi,
Mtoto wa Mudi, ninakwambia nikiwa kama rais wake wote Tanzania, nikifungwa na wale walemavu mkononi ndala mgoni ndala, nikifungwa na watoto wa Mudi, naomba mavazi anaacha Zanzibar. Nimekwambia nakuja Dar es Salaam mimi nikiwa uchi wa mnyama mpaka naogelea mimi.
unatunza risiti, unakuja uchi.
Nimekwambia hivi, naomba serikali isiingilie. Mtoto Mudi akichukua pointi 3 na timu yao mbovu na Piralola Kombolela achukua pointi 3 mbele ya kikosi cha mabilioni cha kina Depo.
Engineer.
Engineer, unaona mtu wa bori yule pale, engineer si yule utakutana na Amani Zanzibar, yule boss kubwa anayecheza namba ya 10 namba 10 anacheza yule. Sasa kwenye mechi hiyo mtoto Mudi akichukua pointi 3 New Amaan Zanzibar, baba mimi naacha mavazi yangu kule kule Zanzibar, natembea kama nilivyozaliwa mpaka from to Dar es Salaam mimi. Mtoto Mudi ya mechi hatoki, na ndio maana mpaka sasa hivi kila kijipapatua anashindwa hata pa kutokea. Lakini sasa sheria ndio inamkaba, mwambieni
Kwa salamu unazowatumia watani zako wa jadi kuelekea tarehe 1 unawaambia nini?
Kwanza sio mtani, kwenye swala la mtani toeni, sema yule kibonde wako mwembe wa uani pombe ya ngomano unakwenda kukutana naye unamtumia salamu gani? Sasa mwembe wa uani, mimi natingisha tu maembe Kama yote chini.
Ule ni mwembe wa uwani. Unatingisha.
Alafu sasa yule mtoto wa Mudi yule salamu sitompa mimi. JKT Tanzania tunaenda kumpa taarifa kwamba bwana, wale wanaume ukitaka acheze kama Barcelona, ukitaka acheze kama Arsenal, wale wako wachokoze. Akwambia niulize mimi nimewazuia kwenye 45 za kwanza. Kipindi cha pili wakanichenjia gia ya ngani, wamenidunda, wamenigaragaza, wamenidufua kweli kweli. Sasa baba jiandae. Sasa hicho kihama nachokwenda kumdondoshia, maana nakwenda kumdondoshia kihama aka kifulu fumbi.
Zinaanzia ngapi Zanzibar?
Baba, Zanzibar nataka nikaongeze kwenye haya magoli matano ya leo ya 10, mwanangu nipeteo nataka ziwe 6. Uwezo ninao, sababu ninazo. Kwa sababu ukiangalia Mohamed Salah anakuambia tarehe 1 hiyo. Anakuambia anataka acheze kama striker, hataki kucheza kama beki. Angalia balaa inakwenda kutokea kule. Depu anakuambia kwenye mechi ya tarehe 1, anakuambia na goli zake 4 peke yake. Sasa tukipiga mahesabu Dube hapo sijamweka, Pacome sijamweka. Yule anayevaa kama Lambo.
Pacome anarudi.
Pacome kweli leo goli 5 Pacome akuwemo, jange kwa leo zingefika 10 leo.
Sasa kikosi chako cha Zanzibar kinaanza na nani?
Sasa kule naomba kwanza nikitaja leo watoto mmoja watakimbia. Ila sema naomba waanze watu hao wawili kule mbele. Na mwomba aanze yule anayefunga kama Rambo, unamjua huyo? Buba huyo, naomba aanze. Kwa sababu anakwambia naitaka hiyo mechi. Alafu kule mbele ikiwezekana mtoe Mohamed Salah kutoka namba 3 enda kampeleke namba 10 kwa Pacome kule. Angalia balaa inakwenda kutokea hapo. Mohamed Salah umemsikia alivyosema, anakwambia hii leo onja onja, amepasha miguu, amepasha misuli. Anaomba mechi ya tarehe 1. Anakwambia anaomba acheze kama striker. Sasa hayo hilo balaa hilo sasa namwomba Okero, anakwambia hii mechi anaitaka, ndio kwanza ligi anakwenda kwanza hiyo tarehe 1. Huyo Okero yule ambao anasema kwamba tumepigwa. Sasa naomba hiyo mechi aanze.
Wachambuzi
hapo Depu hapo sasa sijamuweka hapo, namwambia naomba atokee winga.
Wachambuzi walisema Yanga mbovu.
Sasa hapo ukisikia kwamba kwanza wachambuzi wa kibongobongo ni bendera fata upepo. Yaani wewe una sasa waambieni tukitoka kumalizana na mtoto wa Mudi kule New Amaan Zanzibar, tunaomba mechi kati ya Yanga dhidi ya wachambuzi. Wapelekeni taarifa kwamba tukimalizana na mtoto wa Mudi yake mbwa bajaji, tunaomba mechi baina ya Yanga dhidi ya wachambuzi, kwa sababu wachambuzi hawa kwamba bendera fata upepo. Unaposema Yanga mbovu, waambieni Yanga leo imewaka mpaka imelipuka, alafu tukutane na hawa wachambuzi New Amaan Zanzibar. Mtoto wa Mudi ataenda joto ajiwe, yaani naomba tarehe 1 isifike. Ndio maana najiuliza kwani tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi mtoto wa Mudi? Kwa pira lile bovu, eh?
Tarehe 1?
Najiuliza mpaka sasa hivi tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi? Maana nalitamani lile toto usiku na mchana mimi.